Al Kheri Online TV.
Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawatumia mmoja kwa ajili ya kuwakumbusha. Nami nasema sio nyie, nami pia nijifanyie tadhkira, kwani no one is perfect, hakuna mkamilifu, kila mmoja anahitaji mauidha. Hakuna mkamilifu kwa sababu watu tuna makundi manne au tumegawanyika katika makundi manne. Kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hili. Lakini yuko mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya sana, Mwenyezi Mungu asitujalie katika kundi hilo. Lakini yupo mwingine mwanzo wake ni mzuri, anaanza vizuri, lakini mwisho anakufa vibaya. Anakufa na kaasan min alkhamr, na glesi ya ulevi, au anakufa juu cha mwanamke zania, amelala juu ya kifua cha mwanamke akiwa anafanya uzinzi, anakufa. Mwenyezi Mungu asitujalie katika mwisho huo mbaya kabisa. Lakini yuko mtu mwingine mwanzo wake ni mbaya, lakini mwisho wake ukaja kuwa mzuri, na anakuja kubadilishwa na vikazi kama hivi hivi. Na hata historia ya Kiislamu inasema tarehe zake wengi walianza vibaya, mwisho waliondoka vizuri. Ukipewa historia za kina Sayyidina Abubakar, za kina Sayyidina Umar, utachoka wewe, lakini wameondoka vizuri. Kwa hiyo na mimi na wewe vikao hivi tukivipa masikio vizuri, inshallah tutaondoka vizuri. Mbele yangu nina kitabu Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu An-Nawawi, Yahya ibn Zakari An-Nawawi. Kitabu Riyadhus Salihin, bustani la waja wema. Kitabu hiki ni kitabu muhimu sana. Kitabu hiki kione hivi hivi, lakini katika vitabu vikubwa hichi kitabu kimo, na sijui utaingia maktaba gani ukakosa kitabu Riyadhus Salihin. Wanachuoni wengi wamekisomesha, wamekipitia, wamekikubali. Na kitabu hiki kimejitahidi sana. Kimejitahidi sana. Wataalamu wa hadithi huko tulikopita walikubaliana hakuna hata udhaifu wa hadithi. Hapo katikati tulisikia sikia minong'ono wanawachuoni wa kisasa wakisema pengine ziko sita dhaifu, lakini hasa hasa ni kitabu kimeswihi sana, ni asahul kutubi, ni katika vitabu sahihi mno, na ni katika vitabu vikubwa, vitabu vya mashekhe, japo utakiona kina peji ndogo kutokana na teknolojia, lakini zamani ilikuwa ni yale vitabu manene manene. Kwa hiyo ni kitabu kikubwa. Kitabu hiki ni kitabu min kalami sayyidil mursalin, ni maneno ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo kila tutakachokizungumza msiwe na mashaka, hayo ni maneno ya Mtume. Na kitabu hiki ni kitabu muhimu kwa sababu nimechagua milango miwili ya kutaamali nayo. Baadhi ya adhkari tukizieleza eleza, pengine mtu akawa na mashaka kwa sababu hazina marejeo. Kweli amesema hizi adhkari hizi kazipata wapi? Sasa leo tutapata na marejeo. Tukishakumbushana juu ya adhkar, mlango wake ni mpana sana, lakini nikisoma leo kitabu adhkar, inshallah mlango utakaofuatia baadaye ni mlango ambao watu huupenda sana. Mlango huu unaitwa kitabu Da'awat, mlango wa maombi. Una zile dua ambazo Mtume akipenda sana kuziomba, na una dua zile ambazo masahaba wengi wamefundishwa na Mtume waombe hivi, na una dua ambazo Mtume mwenyewe kazisisitiza hasa Mpaka anamkamata mtu mkono wake, ambia ili ufanikiwe kukusanya dunia yako na akhira yako, omba hivi. Kwa hiyo Mtume huu umma aliulea kwa amali salihat. Watu wakikwama alikuwa akiwaambia wapite hapa, nasi tuna shida, pengine tunaomba vibaya, ndo maana hatukubaliwi. Sasa kabla ya kuomba, kabla ya kuchuma katika hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tumlainishie nyoyo zetu Allah kwa dhikrullah, kwa utaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini nimechagua mlango wa adhkar? Huko peponi huko kuna mambo yatakoma, huko peponi kuna mambo hayatoendelea. Watu wakiingia peponi wakitangaziwa ya sakini aljinan, watu wa peponi, inna lakum an tahyu fala tamutu abada, watakuwa hai, umauti utakoma, peponi hakuna kufa tena. Kisha ataambiwa inna lakum an tasihhu fala tamradhu abada, mtakuwa nasiha, kuumwa tena hakuna. Kuumwa nako ni amali, ukiumwa unafutiwa madhambi, kuumwa nako kutakoma. Nyie mtakuwa vijana maisha, hamtokuwa wazee. Inna lakum an tashibu fala tahramu abada, Au fala tashikhu abada, mtakuwa vijana maisha, hakuna uzee. Lakini pia hakuna kuswali peponi. Peponi hakuna kwenda Maka kuhiji. Kwa hiyo na ibada zitakoma, lakini ibada moja itaendelea, ni ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukijua ibada hii ni kubwa. Mlango huu wa 15 umeandikwa hapa, Kitabu al-Adhkar, mlango wa ukumbuko wa Mwenyezi Mungu. Babu fadli dhikr, mlango wa fadhila za dhikr, fadhila za dhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana sisi. Binadamu anapenda istiqdamu alfadail, kutanguliziwa malipo, kwamba akifanya kitu fulani atapata nini. Ndio tukichukua ile hadithi ya saumu ya Ramadhani, asema kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, kila matendo anayoyatenda mwanadamu yake, illa siyam, labda funga, fa innahu li wa ana ajzi'u bi, hii yangu mimi na mimi ndo najua nitalipa nini. Maana yake ni nini? Yani kila amali anayotenda mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwekea fadhila zake, ndo maana ya kusema yake. Na hii ni rehema ya Mungu bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu asingetuwekea sisi kuona unapata nini, tungekuwa pia wavivu. Kwa hiyo fadhail a'mal, kuoneshwa ubora wa kile unachokitenda, inakupa raghaba na hamasa kukiendea kitu. Wala aqulu alif lam mim harfun harfun, sisemi kusema tu alif lam mim eti ni herufi moja, lakini ukisema alif ni herufi, lam ni herufi, lam ni herufi, kwa hiyo hapa utalipwa kadha kadha kadha. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja atapewa 10 mfano wake. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija timilifu haina malipo isipokuwa pepo. Ukitoa zaka utapata hichi. Hiyo inatusababisha twende mbio, hiyo inatusababisha twende mbio. Ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kututajia malipo. Sasa hapa sema babu fadlu dhikri, mlango wa fadhila, kutajiwa ubora wa dhikri. Ukifanya hiki utapata hiki. Walhathi alaihi, na kuwekewa mkazo ndani yake, mkazo, msisitizo. Qala Allahu ta'ala, imeanza kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wala dhikrullahi akbar, na jambo kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Allah. Wala dhikrullahi akbar, na jambo kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Mmoja kati ya kibaru tabi'in alikuwa akisema, ama watu wa duniani ni mafukara, ni maskini, kama wataondoka duniani hawakupata halawatu dunia, hawakupata ladha ya dunia. Akaambia, ni ipi ladha ya dunia? Sema dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu kuna utamu wake.
Kumtaja Mwenyezi Mungu kuna ladha yake. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu jalla jalal, fadhkuruni adhkurkum, katika Suratu Baqara, fadhkuruni adhkurkum. Hii ni fadhila ya dhikr. Fadhila ya mwanzo, dhikri ni jambo kubwa. Ukitafuta masdari ya mambo ni dhikrullah. Ubora wa pili, mkinitaja nitakutajeni, au mkinikumbuka nitakukumbukeni. Waonaje bro, ukikumbukwa na tajiri fulani unajisikiaje? Utakuwa umepata salama, shida zilizotuzunguka zote. Unaonaje ukakumbukwa na kiongozi wa nchi, waziri, mbunge, unajisikiaje ndani ya nafsi yako? Sasa kukumbuke wenyewe wanasema saa God umeukata. Lakini Mwenyezi Mungu anavyokukumbuka ana fadhila kubwa. Walillahi khazainu samawati wal ardi, ana maakaunti, mabenki, hazina ya kila kitu. Walillahi mulku samawati, na yeye ni mfalme wa kila kitu. Tutil mulka man tasha, atampa cheo anayemtaka. Sasa sijui akikukumbuka Allah atakukumbuka kwa lipi? Namwomba Mwenyezi Mungu atukumbuke kumbuke. Hata nami nasema hivi nilivyo, kwa madogo madogo naishainia neema ya Allah kwamba Allah amenikumbuka. Nasema alhamdulillah. Na wewe Mwenyezi Mungu umejisogeza akukumbuke. Sharti akukumbuke, kwanza ye mwenyewe umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kwa kuhamasisha tu, sio kwa nia mbaya mnielewe vizuri. Niseme kwa kuhamasisha, leo mpaka dakika hii nimefanya adhkari zaidi ya 1000. Ile kitako changu cha alfajiri nimelikata lisaa lizima. Nimelikata lisaa lizima. Sasa unataka kukumbukwa kumbukwa. Natokea tutoke ndugu zangu kameramani Tanga mpaka sasa hivi nishafanya adhkari zisopungua 6,000. Bado 4,000 nifikishe milioni tokea tutoke ile Tanga mpaka hapa. Nataka nikumbukwe na mengi. Fadhkuruni adhkurukum. Haya, hiyo ni Suratu Baqara. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah jalia, wadhkur rabbaka fi nafsika tadharruan wa khifa, mtaje Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yako, tadharruan, kwa unyenyekevu, wa khifa, na kwa siri, waduna aljahri min alqawli, bila hata kupiga piga makelele. Dhikri haitaki mchezo. Bilghudhuwi wal asal, iwe asubuhi na jioni, na nitakwambia wakati mzuri. Baada al-asri, idha shamsu naqiya, lile jua linatakata kuelekea kuzama na kabla ya mawingu ya njano, ule muda jitahidi sana mdhukuru Allah, ule ndio muda wa dhikri. Ukisikia ghuduwi ni pale, kwa sababu taimu ile Malaikatur Rahman wanabadilishana shifti, walokuja jana ule ndio muda wao wa kutoka. Wala sal, na jioni, sawa Asubuhi ile kuelekea alfajiri, kabla haijafika alfajiri pale pale ni muda mzuri wa kumdhukuru Mungu. Zile ni time za shift. Kwa hiyo wale walokuja jana wakiondoka asubuhi, wakienda kupeleka ripoti, wasema tulimkuta yupo kwenye dhikri na tulimwacha kwenye dhikri. Mwenyezi Mungu anazidi kukukumbuka ndugu yangu Muislamu. Bilghudhuwi wala sal, dhikri hizi ziwe asubuhi na jioni. Wala takum minal ghafilin, usio miongoni mwa watu walioghafilika. Watu walioghafilika, waliojisahau ni wale ambao muda wote anapita anadhukuru mipira, anadhukuru wanawake, anadhukuru mazombi, anadhukuru muvui na muvui. Muda wake wote itakiwa mtaje Allah. Bali as-sahabati alkiram, ilikuwa masahaba wakimtaja sana Mwenyezi Mungu mpaka wakiingia. Unajua sisi tukimuingiza namna ya kumwadhibu mnyama mbuzi, kwa sisi ambao tumebahatika kuchunga mbuzi, huwa kila mahindi ya watu Unamfunga kijiti hivi na mapembe, siku nyingine anapita hali wanyama wanaadabishwa. Sasa sahaba wao walikuwa wakijiwekea vijiti wakiingia toilet, kwa sababu dhikri ni jambo ambalo ni mutlaqun, ni istiqlali, ni muhtamilatun. Dhikri ya Mwenyezi Mungu inatakiwa kisawasawa itajwe, mpaka hata mtu akiwa na janaba mbele ya mlango huu, mtu akiwa na hedhi anaruhusiwa kufanya dhikri. Si mie, imeandikwa humu na Imamu Nawawi habari hizi. Labda tu kusoma Qurani namtaka mtu ambaye yuko tahara. Sasa wao walikuwa, kwa sababu chooni hapa panakatazwa kumtaja Mwenyezi Mungu, wakienda kule watasahau watamtaja Allah, basi wanaweka mijiti hivi wasije wakamtaja Mungu, wasije wakamtaja Mungu. Kwa hiyo usio miongoni mwa walioghafilika. Suratu Araf, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, Suratu Jumaa. Mwenyezi Mungu anasema mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufaulu, ili upate kufaulu, na usibague duniani kisha akhera. Kitu kikianza mwanzo kina umuhimu, yani bila ya dunia upati akhera. Mnanielewa sawa? Yani dunia kwanza kisha akhera. Si unaona hata Mtume rabbana atina fid dunya, alafu hasanatan imeingia kwa tanwini hasanatan. Manake kila zuri. Manake dunia ikienda vibaya akhera utakosa akhera. Kwa hiyo sasa kumtaja Mwenyezi Mungu ni alama pia ya kufanikiwa. Utafanikiwa, utafanikiwa. Waqala taala, na akasema tena Allah, innal muslimina wal muslimati, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, ila qaulihi. Aya iliendelea sana mpaka mwisho, akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wenye kumtaja Allah wanaume kwa wingi na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfira. Allah, jambo kubwa hili, amewaandalia Mwenyezi Mungu wao msamaha. Wallahi madhambi haya yangekuwa yananuka tusingesogeleana, lakini siku ya kiyama yatanuka madhambi, na hakuna dhambi ndogo hivyo. Kwa sio ujikaze eti ndo dhambi zitaondoka. Kumtaja Mwenyezi Mungu unaandaliwa msamaha. Leo hapa tukikashifiana, wewe umefanya nini? Utasema nimefanya hili na hili. Baki dakika mbili ambia hebu kumbuka kheri uliomtendea Allah, ukiinama upati. Haya, taja balaa zinakuja zinaunganika tu, tutachomwa hivyo na moto upo. Salama yetu ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kichwa cha habari kimeanza wala dhikrullahi akbar. Jambo kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya msamaha, wa ajran adhima, na ujira mkubwa mkubwa. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hiyo pepo, wajua, radhi za Mwenyezi Mungu. Kuambiwa radhi Allahu anka, ili ni jambo kubwa. Watu wa dhikri watahalalishiwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine ya mwisho anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Inshallah tutafanya hivyo. Wasabbihuhu bukratan wasila, na mumsabihi pia asubuhi na jioni. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu ni nyingi sana tena maarufu, ukiamua kuzitaja humalizi. Tuje katika al ahadith. Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kalimatani, maneno mawili, khafifatani, ni mepesi sana, ala lisani, juu ya ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini mazito kweli kweli zaidi ya chuma katika mzani wa mwanadamu. Habibatani ila rahman, lakini pia maneno haya ni vipenzi, yanapendwa mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Maneno yenyewe mazito namna hiyo ni yapi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya leo mpaka sasa nimeyapata takriban zaidi ya mara 100 nimeyapata maneno haya. Namshukuru Allah. Muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi. Maana kuna watu wengine hawakubali hadithi mpaka wasikie muttafaqun alaihi. Manake ukiona hivi ameafikiana Imamu Bukhari na Muslim. Hii ni namba moja nzito kabisa katika hadithi. Kuna tofauti rawahu Bukhari wa Muslim, na haiwezi kuwa rawahu Muslim wa Bukhari. So Imam Muslim mwalimu wake ni Bukhari, itakuja rawahu Bukhari wa Muslim, hilo daraja la pili. Daraja la tatu itakuwa rawahu Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari pekee. Daraja la nne itakuwa rawahu Muslim, Imam Muslim pekee. Daraja la tano itakuwa ni hao wapokezi 41, sijui Ibn Majah, sijui Tirmidhi na kuendelea. Muttafaqun alaihi. Hapo nataka nini tena? Usisubirie tu kupata ushahidi, ingia fanya kazi sasa, fanya maamuzi. Hadithi ishajulikana, ni kutafuta misbaha tasbihi lako ukaanza kumsabihi Mungu, kama ni vidole haya. Wa anhu radhiyallahu anhu, na kutoka kwa huyo radhiyallahu ta'ala anhu. Si unaona hata mlango umeanza hadithi ya mwanzo ya Abu Huraira. Hao watunzi wa vitabu wataalamu sana, hakuna mwenye hadithi nyingi kama Abu Huraira peke yake. Ana hadithi 4573 pekee, 4573. Mama Aisha amesikia hadithi nyingi lakini hakufika hata nusu yake. Maana Mama Aisha ana 2000 kama na kitu na 86. Kwa hiyo katika saba bora au wapokezi tano bora wa hadithi, namba moja ni Abahir Abdurrahman bin Sakharin. Ametuletea maneno mazuri sana, tunamshukuru. Ndio maana tuna haki ya kusema Mungu amuie radhi, juhudi yake kubwa sana, tena juhudi ya miaka 4 tu takriban. Anasema tena qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, la anaqula, ama mimi kusema, Mtume mwenyewe, mimi kusema hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kusema maneno hayo. Mtume anasema kusema maneno hayo, ahabu ilayya, inapendeza kwangu mimi, mimma talaat alayhi shams, kuliko chochote chenye kuchomozewa na mwangaza wa jua. Ina maana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kwa sababu anaamini mambo ya ghaibu, anaona jambo hili ni bora kuliko makorokoro yote dunia nzima. Huyu ni mtume wa Allah. Rawahu Muslim. Kwa nini nasi tusipende? Kwa hiyo ukiamka sema hivi, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sema hayo maneno hayo. Wa anhu radhiyallahu ta'ala anhu, na kutoka kwa yeye huyo tena anasema maneno mazito, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anna rasulallah. Haya mambo ya istilahati al-ahadithi ni siku nyingi lilipita, lakini nakumbuka hii ni sigha ya hadithi marfuu. Maana hadithi marfuu inakuja sami'tu rasulallah, qala liya rasulullah, anna rasul, yani huyu auswani rasul, yani maana ya hadithi marfuu yurfa ila rasulillah ni ile hadithi ambayo kwamba sio kwamba kaniambia Saimu mtume kasema, ni mwenyewe nimemsikia. Maanake tunasema mfano ni mfano, Sheikh Omar ndo mtume. Kwa hiyo Sheikh Saimu kaniambia Sheikh Omar kasema, hii inakuwa hadithu mursali, yani yursalu ila sahaba yurfa ila rasulillah. Lakini kusema Saimu kaniambia, yani mfano wake Saimu ndo mtume mwenyewe, hii inakuwa hadithu marfuun, ni hadithi sahihi mno, hizo hazina mashaka. Na mara nyingine unakutana na hadithi pia mutawatir, ni hadithi nzito. Hadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa pia na wapokezi wengi kiasi ambacho hawezi kukubaliana katika jambo la uongo. Kwa hiyo hadithi marfuu hiyo tuachane na huo ufundi, tuchukue maneno. Maanake kuna wapokezi, kuna asanid, sawa marawi na asanid, na kuna alfadh, mutun, matni. Kuna mpokezi mbali, kuna sanadi mbali, lakini kuna matni, lafdhi au alfadh. Haya maneno ndo tunayoyataka. Na ukisikia hadithi hii dhaifu, si kwamba si maneno ya mtume.
Yani inatokamana na udhaifu hawa wapokezi wake, mara nyingine majuhul, hajulikani, lakini zile lafdhu zinasibishwa, akasema Mtume, si maneno ya mtu. Kwa hiyo tunaacha kwenye mpokezi, tunaingia amesemaje, faida yake ndo tunaingia hapa sasa. Maneno mazito anasema hakika Mtume, umeona hiyo nuni ya taukidi, hakika Mtume kafanyaje? Amesema naam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema maneno haya, sitaki kuzitafsiri dua, zitachukua muda, lakini kwa hii tu nitaitafsiri. Atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki zote isipokuwa ni Allah peke yake, hana mshirika katika ufalme wake na katika sifa zake, na yeye juu ya kila kitu ana uwezo mkubwa. Wallahi, hii ni tahlili nzito sana ya kumpwekesha Allah kwa kusema maneno hayo, fi yaumi mi'ati marra, kwa siku mara 100. Kwanza niseme tena kwa kuhamasisha, alhamdulillah, nami leo nimesema kanat lahu adla 10 riqab, itakuwa ni sawa ameacha huru shingo 10 huru. Ameacha huru vichwa 10. Sawa sawa. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, na ataandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na atakuwa amefutiwa madhambi 100. Wa kanat lahu hirzan minashaitani yaumahu dhalika hatta yumsia, na kwa kusema hivyo itakuwa kwake ni kinga ya shetani siku yake hiyo mpaka kutakapochwea. Watu hupandisha ovyo ovyo, kumbe kuna vitu vya kuwakinga. Dua ni silaha ya muumini. Kurogwa ovyo ovyo ni kuacha mila zetu hizi, kwani watumikiao uchawi si mashetani wa kijini. Jini ndo anatumwa, anakuja kukusihiria, unapigwa zongo, mara macho hayaoni, unakutana na watu na hasadi za ajabu ajabu, au maibilisi wakakupiga kijicho kwa sababu huna jambo. Jamani, ni mtu kujikita katika adhkari si lazima awe mtu wa ruqya, ndo Muislamu itakiwa awe hivi. Hii adhkari nairudia tena, uiseme kwa siku mara 100, ukingwe na shetani, upate ujira wa kuacha huru shingo hizo zote 10, ufutiwe madhambi 100. Wewe unaona mchezo, miji dhambi 100. Kama ni zinaa, zinaa 100 ufutiwe. Huoni ni huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo utaondoshewa msamaha wa madhambi, utaandikiwa mema 100 na utakingwa na shetani kwa siku hiyo mpaka kuna kuchwa. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi, na hatotokea mtu yoyote atakayekuwa amefanya jambo bora kama wewe kwa hiyo siku dunia nzima, hakuna atakayekuzidi. Illa rajulun amila akthara minhu, atakayekuzidi ni yule ambaye atakayefanya zaidi yako. Atakayekuzidi ni yule atakayefanya zaidi yako. Wewe umefanya mara 100, akafanya mara 200, hapo atakuwa amekuzidi. Elimu inaonekana na ni kitu muhimu. Ndo maana innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa ni wale wanawazuoni. Kwa sababu mtu akishajua anapita shortcut. Wewe unaweza ukajitenga na mkungu wako wa ndizi, unahesabu tasbihi, kumbe hazina hata uzito huo. Mwingine akapita shortcut. Huoni bwana, jambo la kusoma nalo ni kitu muhimu sana, wallahi ladhim. Kabisa kabisa kabisa. Na kusoma kwenyewe kuliko kwa bora ufate, usisome ukaacha hapa hapa. Kufuata nako ni kitu muhimu sana. Na hadithi nayo vile vile anasema hivi, na akafanya hivyo. Waqala, na akasema, man qala subhanallah, ameongeza hapo hapo, atakayesema subhanallah wa bihamdihi fi yaumi mi'ati marra, naye atakayesoma hivyo tu mara 100 kwa siku, hutat khatayahu, huyu naye atafutiwa makosa. Tena nisikilize, hutat khatayahu, ikija neno la khataa, Yani khataa ni yale makosa ya tikraran wa mikrara, yale makosa ya kurudia rudia. Si unajua ubinadamu tena bwana, kosa la kurudia rudia linaitwa khata. Inna Firaun wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, katika Suratu Qasas, hakika ya Firaun na waziri wake Hamana na askari wao walikuwa khatiin, kwa sababu wanachinja wanarudia, wanachinja, wakosa wa kurudia rudia. Na mimi na wewe, kuna baadhi ya dhambi mtu zinamtesa tu, kila akifanya hivi anarudia tena. Mtu mmoja simtuhumu, Mwenyezi Mungu ampe hidaya sana. Juzi alikuwa anakuja mbele yangu ananambia, shekhe, Mwenyezi Mungu kaniafikisha, nimekuja. Nikamwambia umesafiri umekwenda Tanga? Nikamwambia barabara. Sasa leo ni bahati kubwa sana mimi kukuona, lakini ilikuwa mimi tusionane na wewe mpaka kiyama. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu nilikuwa nataka nijinyonge tokea juzi. Sasa jana nikasema nijinyonge, nilipotaka kujinyonga nikasema hebu ngoja kwanza nikamsikilize huyu shekhe. Nikaja, nilipofika hapa mlangoni kwako nikasema anaweza akanizuia nisijinyonge huyu, acha tu nikajinyonge. Nikaamua kushuka zangu, nakutana na kijana wako, ambia nenda ukamuone shekhe bwana, hujamuona. Sasa unajinyongea nini? Akasema shekhe, kuna dhambi nairudia rudia, kila nkikoma nkitubu naona inanitesa hii dhambi. Sasa naona sifanyi kitu, wachilia mbali tu nijiulie mbali. Nikamwambia usijiue wewe. Nikampa mawaidha mazuri sana, nikampa mawaidha mazuri kweli kweli. Yule bwana akawa hajajiua. Sasa nazungumzia tu kwamba kuna baadhi ya dhambi za kurudia rudia tunazo. Kwa hiyo mtu akisema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku mara 100, yale madhambi anafanya anarudia anafanya, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hilo ndo utamu zaidi. Asema hata hayo madhambi yangekuwa sawa na upovu wa bahari. Muttafaqun alayhi. Wa Nabi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Abu Ayyub ni yule alompokea, anaitwa Zaid bin Khalid, Mtume anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi marfuu tena hiyo kutoka kwa Mtume, rehma na amani juu yake, amesema man qala, atakayesema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrat, atakayesema mara 10, kana kaman a'taka arba'ata anfusin min waladi Ismail, muttafaqun alayhi. Itakuwa ni sawa sana yule ambaye ameacha huru nafsi 4 katika watoto wa Ismail. Ujira mkubwa huo. Wa Abi Dharr radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Dharr amesema qala li Rasulullahi, inayo marfu, ameniambia Mtume, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah, je, nikupe habari kwa maneno ambayo Mungu anayapenda zaidi? Inna habbal kalami ila Allahi subhanallahi wa bihamdihi, rawahu Muslim. Maneno hayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana, anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie hadithi tatu, sijui nichague au niende kwa mtiririko. Wacha nichague kidogo, sawa eh? Wa an Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala jaa arabiyyu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, mpokezi huyo anasema alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, allimni kalama naquluhu, hebu nifundishe maneno niyaseme. Watu walikuwa na hamu hawa, niyaseme. Mtume ambia qul, sema hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi alazizil hakim. Qala, akasema fahaulai li rabbi, hayo kweli hayo ni kwa ajili ya Allah. Famali, je ya kwangu mimi nijisemee nini? Hayo kweli ni kumtukuza Allah, na mimi nisemeje? Qul, asema Allahumma ghafirli, yani maana yake ya kujiombea mimi je, Allahumma ghafirli warhamni wahdini warzuqni. Basi wewe sema hivi, e Mungu nisamehe, nihurumie, niongoe, na uniruzuku. Rawahu Muslim. Wa an Thawban radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Thawbani anasema alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha nsarafa min salatihi, akimaliza kuswali tu, istaghfara thalatha, alikuwa akifanya istighfari sawa mara tatu. Astaghfirullah, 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 alikuwa akisema hivyo. Waqala, na anasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, akisema pia maneno haya. Qila lil Auza'i wa huwa ahadun rawati alhadithi, na ikasemwa kwa huyo Auza'i ni mmoja kati ya wapokezi, kaifa istighfar, kaifa alistighfar, alikuwa akistighfari vipi Mtume? Qala taqulu, asema astaghfirullah, astaghfirullah, alikuwa akifanya hivyo Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Haya, kuna baadhi ya adhkari hapa nilikuwa nazitafuta nyepesi, lakini zilikuwa nzito kweli kweli. Zilikuwa ni nyepesi lakini zilikuwa ni nzito kweli kweli. Wacha nisome hadithi mbili, mtanisamehe nimeuruka mlango, lakini tutakuja kurudia. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna fuqara almuhajirina atau Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'im al-muqim yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa lahum fadlun min amwalin yahujjuna wa ya'tamiruna wa yujahiduna yatasaddaquna. Hakika ya mafukara muhajirina maskini hao walimfuata Mtume wakamwambia sallallahu alaihi wasallama, zishaondoka zama na watu wenye hela zao bwana, washapita huko watu wenye mpunga, wenye pesa, na hawakuwa waovu, walikuwa wema. Kwa hiyo kwa ujira mkubwa na neema zilizodumu, lakini walikuwa wakiswali kama sisi na wanafunga kama tunavyofunga sie, na wao wana mali nyingi. Kwa mali zao walikuwa wakihiji, wakifanya ibada ya umra, wakipigana jihadi na wakitoa sadaka kiasi ambacho sisi hatuwezi. Akasema Mtume, la uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wa la yakunu ahadun afdal minkum illa man sana mithla ma sana'tum. Sasa si nikuambieni kitu ambacho mkikifanya sawa mtawadiriki tena mtawashinda walokupisheni, lakini pia hata mtawashinda walokuwa baada yenu, na hakuna atakayefanya jambo kubwa miongoni mwenu akakuzidini isipokuwa atakayefanya mfano wa hilo jambo ninaokuambieni. Qalu bala ya Rasul, wasema ni lipi hilo? Asema tusabbihuna, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, watuhamiduna, na kumhimidi kusema alhamdulillah, watukabbiruna, na kumkabiri Mwenyezi Mungu, khalfa kulla salatin 33, kila nyuma ya swala. Haya maneno ndio nilikuwa nikiyatafuta, kila nyuma ya swala mara 33. Ina maana wewe ukishamaliza tu kuswali subhanallah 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 mara 33, alafu kisha alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar, kama tunavyofanyaga, utawashinda watu wenye hela zao, utawashinda watu ambao wana pesa zao. Almuradi, ndugu zangu wa Kiislamu, mlango huu umeeleza adhkari nyingi kabisa, na mbeleni ndo kuna zidi utamu wa dhikri nzito nzito ambazo zitatufikisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri hizi ni muhimu sana, tutazitaja, lakini sitaki kitu kiwe kirefu watu wakachoka. Mimi kuna uradi, hembu na wewe ufanye. Kuna uradi, hembu na wewe ufanye. Huu uradi ukiufanya, ukifanya hivi tu Mwenyezi Mungu anakupa. Huu uradi ufanye mara 5 kwa siku, kila baada ya kumaliza sala ya faradhi. Huu uradi huu mimi naona ni mali kweli kweli kwangu, nao nimeutoa humu humu. Wanawachuoni wasema ya man la lahu wirdun fa innahu kirdun. Maneno mabaya kidogo.
Man la lahu wird, asokuwa na uradi wake, basi huyu ni kima ngedele, kwa sababu ngedele akitaimiwa tu kushilia mbali. Sasa na wewe huna ulinzi, mchawi akikutaimu kwenda na maji. Kwani watu hawaondoki kwa uchawi? Niulize mie, mimi si ndo tabibu hapa bwana? Mimi si ndo tabibu hapa bwana? Tiba za kisunna kila siku. Shekhe kapandisha jini kafa hapo hapo. Sijui kajisaidia choo cheusi kama cha mnyama, maiti yake imekuwa na harufu kali. Watu wanafanyiwa sihiri kweli kweli. Sasa ukitembea na vitu hivi, we mtu mkubwa, lakini utakuwa unakula katika hazina ya Allah. Uradi wenyewe ambao napenda kuufanyia sana huu, sipendi kuukosa kila baada ya sala, hata lisaa haumalizi. Ukimaliza tu assalamu alaikum warahmatullah, anza kuhesabu subhanallah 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 mara 33, afu alhamdulillah alhamdulillah mara 34, mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Hapo utakuwa umepata idadi ya 100. Ile tasbihi mzunguko mmoja tu ukaongeza kipete kimoja 100. Ukishamaliza hapo usiwache, unasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo hapo unaisoma mara 100, ina siri kubwa, ina ujira mkubwa, ndo kama tulivyoona ilivyotajwa hapa. Ujira mkubwa, hifadhi kubwa, uzito mkubwa sana. Adhkari nzito. Adhkari ya pili nzito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni zawadi aliyotuletea kwa baba yetu Mzee Ibrahim. Mzee Ibrahim alisema, waambie umati wako, aqri'uhum salam, waambie mimi nawapa salam. Tumeziitikia salam zake. Lakini waambie wanangu, huku kuna ghiras, kuna ardhi nzuri, kuna ardhi ya peponi, tini turbatuha, tahur turbatuha, mchanga wake ni mzuri, lakini itakiwa waje waoteshe miti ya matunda, waje kuvuna. Mtume aliuliza wama ghirasuha, mbegu nini? Asema waambie waseme hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, alafu akaongeza wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, faman qala hakadha ambataha Allahu shajaratan min aljanna. Atakayesema hayo Allah anamuoteshea mti peponi, kivuli chake ngamia mchanga mpaka anazeeka hawezi kumaliza. Kauli nyingine, kivuli chake miaka 500 mnyama mwenye kasi hawezi kumaliza. Bonge la jiti, bonge la matunda. Lakini hii la haula wala quwwata ina siri ya dua ndani, kwa sababu ukisema la haula, hakuna hila, hakuna kizuizi cha wewe usifanye dhambi. Hakuna kizuizi kwamba mimi sitaki kumuasi Mungu, huna pawa hiyo. Wala quwwa, wala hakuna pawa kwamba wewe lazima ufanye kheri. Watu wanatiania nitaamka qiyamu laili, anaamka alfajiri ameikosa. Wala hiyo pawa illa bik, ila kwako. Hapo unailazimisha taufiki ya Allah ikuchague, qudratullahi wa inayatuhu. Hili neno zito Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja nalo mbingu ya saba. Kwa hiyo ukimaliza kuswali isome mara 100. Ukishamaliza, hatujamalizana hapo. Jambo la tatu, jambo la nne sasa. Jambo maraka ya mwanzo ni hizi tasbihi za kawaida, subhanallah alhamdulillah hivyo. Alafu la pili la haula wala quwwata la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ya tatu ndo hii. Ya nne sasa. Ya nne ukishamaliza hapo ni ile dhikri ya Sayyidina Yunus. Isome mara 110, nikupe idadi kabisa. Ukiwa mvivu isome mara tatu, ndani ya siku tatu unalomba utapewa. Ukiwa unapawa isome mara 110, ndani ya masaa 12 utapewa unachokitaka. Wenyewe wakiisimulia dhikri ya Yunus sema fihi ajabu, ina ajabu. Awaluhu tahlil, awsatuhu tasbih, akhiruhu al-iqrar. Umeona wapi adhkari kama hii bwana? Mwanzo kabisa ina kilma cha la ilaha illallah. Hiyo la ilaha illallah Mtume anasema afdalu dhikri ana qultuhu wan nabiyina min qabl, bora ya dhikri mimi nimesema na walopita.
Ni hiyo la ilaha, hakuna zaidi yake. Hapa imo, imeingizwa humo. Katikati yake kuna tasbihi. Tasbihi ndo wimbo wa malaika, na tasbihi ndo tumeiona imejumuishwa humo humo. Kuna subhanaka hapo kati, alafu mwisho kuna at-tauba, inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume alivyoitoa fadhila yake, waliuliza sahaba, khasatan li Yunus amla, sasa ni special kwa huyu jamaa peke yake au wote? Walikuwa na hirsi na pupa. Asema hii ni kwa khasatan li Yunus, ilikuwa specific kwake, lakini ni amu kwa ummati Muhammad. Basi hili ni jina la Allah, idha suila bihi a'ta, akiomba anatoa, wa idha du'iya bihi ajaba, akiitwa anaitikia. Hizi ndo asrari ya Alqurania bwana. Ukitaka khazainul asrari, benki za siri ndo hizi. Ipige mara 110 uone kama huo ufukara haujaufukuza, unaondoka. Sinaongea na mwenyewe moja kwa moja, hamna kupitia sijui kwa nani. Lakini sisi pia hatujamtumaini Allah. Imani inaponya. Yaani wewe unataka utatue mambo yako, unamfundisha Allah. Mwenyezi Mungu anakuomba, nikienda kwa yule Sheikh Osman anielewe basi anipe mpunga. Allah akufungulie. Wewe si unamtumaini yule, kwani usiniombe moja kwa moja? Tena Mungu, kama sio hichi kiduka changu ningekuwa nishakufa sasa. Kiduka nini? Ndio maana hii kasas nyingi ndani ya Qur'ani watu kuikataa nadhar, yani mushahadati, vile vitu vya kuonekana mtu avikanushe. Ndio maana unakuta kisa cha maji lazima uzame, lakini Nabii Musa hakuzama. Moto lazima ungue, Nabii Ibrahim hakuungua. Kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia bighairi asbab, ma'al asbab au bighairi asbab. Dhikri nyingine baada ya hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ndani ya sala ukiifanya mara 110, adhkari nyingine unasoma Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Isome mara 100 hii, isome mara 100 hii, omba sana. Ukimaliza astaghfirullah azim wa atubu ilaika, astaghfirullah azim wa atubu ilaika. Baada ya hapo ya akhe, omba dua, omba unachokitaka. Mwenyezi Mungu atakutosheleza dunia yako na akhera yako, hutokosa. Mwenzio kaenda mbio kufungua duka, wewe ukifika tu dakika hivi. Unajua huku mbele tutafika darsa nyingine itakayokuja kama tutaafikishwa. Nimeiona baadhi ya adhkari nzuri ambazo ukiziomba kwanza inakidhi dunia yako na akhera yako. Hilo moja. Lakini la pili, nikaiona hadithi inaelekeza kuna baadhi ya malaikatur rahman yaltamisuna hilaku dhikr au ahla dhikr, wanatafuta wale watu wanaofanya dhikri, na wakiona dhikri ilipo vikao hivi huitana halumu ila hajatikum, ha njoeni njoeni njoeni. Sasa wakimzoea yule mtu ambaye anafungamana sana na misikiti alafu anafanya dhikri, wakienda pale hawamuoni, wanamfuata katika maelezo, katika Fadhail Sadakati imeelezwa, wanamfuata zile sehemu za kazi zake. Mbona huyu bwana Riadhi hatumuoni hapa hivi sasa? Ambaye huyu bwana yuko huko anauza nguo, yuko huko anafanya kamera zake, yuko huko anafanya editing. Basi humfuata kule kwenye editing. Wakifika, bwana na wewe nawe hapa delete hii faster, wanakusaidia wewe. Unaona kama unafanya, unaona kama umechoka choka, lakini mambo yanaenda haraka haraka ili umalize uende kule msikitini. Kwa hiyo pia yule mtu ambaye anafanya sana ibada, hata shughuli zake zinakuwa nyepesi, anatumia muda mdogo nje na faida anawazidi watu. Ndio maana mtu anayesali sali sana ambia uwe mwanga wewe. Akifungua tu mlango hapa wateja wote wanaenda kwake. Huyu mwanga. Yeye mjamuona mtu mutaabi ni mcha Mungu, huyu sio mtu mzuri, huyu si mtanga huyu, huyu mwanga huyu. Sawa. Zuga zuga tu, Mungu anipe ucha Mungu. Kuna mtu wangu wa karibu anamuuliza hali yangu. Hivi mimi niulize huyu Sheikh Othman huyu, hivi kazi zake ndo hizi uganga uganga tu na huu ustadhi ustadhi tu, au ana kazi nyingine? Ambia kwa nini? Ndo hii kazi yake. Ambia mwangalie mumeo bwana, Muangalie mumeo, mbona wagenga wengi, mbona mashehe wengi si kama yeye? Uangalie bwana. Muangalie, pengine na biashara za magendo. Biashara zetu zipo zisizoonekana, ni muamala sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kaahidi. Kwa hiyo omba Mungu hapo, Mwenyezi Mungu atajalia inshallah. Nisikuchosheni sana na kupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninakutakieni kheri. Nami na azmia inshallah nitaendeleza kutoa tena somo jingine kwa umuhimu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.